Leo kuna topic nzuri sana. Leo kuna mada nzuri sana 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 sana. Na imani kila mtu akiisikiliza basi kuna kitu ambacho atakuwa amejifunza katika maisha yake na kitaweza kumsaidia pia katika maisha. Kwa sababu kila wakati wanasema kwamba kitu kizuri inatakiwa ushare na mwenzako, usiwe mchoyo. Hakikisha kila kitu kizuri unakuwa una share na mwenzio. Hii inakuwa inakusaidia na wewe pale ambapo inatokea unahitaji msaada, basi unaweza kuupata kwa haraka sana kupitia nguvu za ulimwengu, kwa sababu mara nyingi tunasema kwamba tunalipwa kulingana na vile vitu ambavyo tunakuwa tunavitenda. Kwa hiyo kama unapenda kutenda mabaya ama kufanya mabaya, basi utalipwa hivyo. Unapenda kusaidia wenzako, na wewe pia utakapokuwa na matatizo utaweza kusaidika. Kwa wewe mgeni ambaye unanitembelea, usiache kubonyeza alama neno subscribe. Angalia chini ya video utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, utabonyeza, kengele itakuja pia utabonyeza ili uweze kupata vipindi vyangu kwa wakati. Fasi wangu kama kawaida, mnajua ni mgonjwa wa like. Napenda sana like. Kwa hiyo ukiweka like itakuwa ni kitu kizuri sana, utakuwa umenifurahisha kwa namna moja ama nyingine. Leo nazungumzia kuhusu mkojo, jinsi ya kutumia mkojo wako katika kuleta vitu vile ambavyo unavihitaji katika maisha yako, ama kuondosha vile vitu ambavyo huvitaki katika maisha yako wewe. Nitazungumzia vitu vichache, lakini vingine nitaweka bucket, yani nitavificha nyuma ya pazia. Mtu atakayehitaji matumizi zaidi, basi wakati mwingine ataweza kunitafuta. Una matumizi mengi sana sana sana. Matumizi ya kwanza ni kwa yule mtu ambaye anahitaji kitu, yani ameshahangaika, hicho kitu kila akitaka kukipata kinafika njiani, kinayeyuka. Kwa mfano labda anaweza akaahidiwa kazi. Mipango inaenda vizuri, yule mtu anapotea. Labda wakati mwingine mtu mnaweza mkaahidiana labda kufunga ndoa, ikafika mahala akakimbia. Ulipanga labda kutunza pesa zifike kiasi fulani ufungue biashara, zinakimbia. Kwa hiyo ndo mtu ambaye nazungumza naye kwa siku ya leo, basi hiki kitu kinaweza kumsaidia sana. Lakini pia nitaelekeza kama ulinzi, kama kinga, nitaelezea hivyo. Sasa kwa yule mtu ambaye kila kitu chake kikitaka kufika mahala kinapotea, utafanyaje? Ni rahisi tu, utaamka mida ya saa 9 usiku. Hakikisha umelala, umeamka mida ya saa 9 usiku. Utachukua glasi yako ya maji ambayo itakuwa ni mpya. Kwa hiyo utafanya upate ule mkojo ambao angalau utafika nusu glasi. Utakuwa na karatasi ambalo utatumia peni nyekundu kuandika jina lako ama ya blue kuandika jina lako pale na la mama yako mara tatu, na utatakiwa uwe na magadi. Utachukua kiasi magadi kidogo utaweka humo, na hayo majina pia utaweka humo. Utatikisa hilo glasi lako, yani utadumbukiza hilo karatasi na utatikisa na kuanza kunuia vile ambavyo unatamani vifanikiwe katika maisha yako, na utaweka chini ya uvungu wako ndani ya siku 7, na utakwenda kumwaga sasa sehemu tu ambayo itakuwa ni safi, basi utakwenda kumwaga na hilo glasi utalivunja huko, umeelewa? Lisije likachukua tena likaenda kutumiwa. Kwa hiyo hakikisha ukishamaliza utalivunja huko, basi utaendelea na mambo yako. Na hakikisha ukiwa umefanya hiki kitu uwe na hali tu ya kurelax. Huwa nafundisha kila wakati unapofanya jambo lolote lile, uwe umerelax, yani usiwe na ile pressure. Watu wengi wanapenda kufanya kitu alafu Anakuwa na pressure kwa sababu ni mtu fulani kamwambia jambo fulani, kwa hiyo anakuwa kama vile amebandika maharage yataungulia, yani muda wote anakuwa anafikiria kile kitu alichoambiwa kwamba hiki kitu mimi nimeambiwa kitakuwa hivi, kwa anakuwa na ile pressure, yani kwamba itatokea, yani anakuwa kama hana uhakika na jambo lake alilofanya. Kwa hiyo hakikisha unapofanya uwe tayari unaona kwamba lile jambo limekuwa vile ambavyo wewe unataka. Unaweza ukafanya hivyo mara ya kwanza ikakaa siku 7, kama bado utafanya kurudia mara ya pili. Kitu chochote kile ambacho unaona kinaenda kinakwama, kinaenda kinakwama, kwa hiyo utafanya hivyo kama ambavyo nimesema ama kama ambavyo nimezungumza. Na kwenda kufundisha pia njia nyingine, njia ya pili. Njia nyingine, njia ya pili, kama sehemu yako labda ya biashara unakuta haieleweki, kuna vitu vinakuwa haviendi, basi utafanya hivyo hivyo, utautengeneza huo muda wa saa 9, utauhifadhi. Ukishauhifadhi utaweka kiasi kidogo cha magadi, utanuia vile ambavyo unataka, utachanganya kwenye maji yako ambayo unatumia kusafisha hilo eneo lako, lakini usiweke sabuni. Kwa hiyo utamimina kiasi kidogo tu, sio mwingi sana, yani kiasi kidogo tu, utamimina kiasi kidogo, utasafisha hilo eneo lako. Utafanya hivyo kwa muda wa siku 3. Utafanya hivyo, utasafisha eneo na nje. Kwa kama kuna mtu yote ambaye alifanya kitu chochote pale katika hiyo sehemu yako, kitaoza automatic, kitaoza. Kama ambavyo huwa mnasikia kwamba unakatazwa kwamba usiende sehemu, usiende kuogea labda dawa sehemu ambayo watu wanakojoa, ogea sehemu safi, kwa sababu huwa una asili ya kuozesha automatic. Kwa hiyo utakapofanya hivyo, kama ulifanyiwa mauzauza pale yataisha. Kwa hiyo penda kufanya hicho kitu mara kwa mara, yani usiwe unakaa muda mrefu sana, angalau hata kwa mwezi ufanye mara mbili. Si unajua mambo ni mengi, fanya mara mbili. Safisha vizuri, changanya na maji, safisha sehemu yako ya ndani pia na nje pale, mwaga. Hiyo ni namba 2. Nitakuja kuelekeza namba 3 sasa. Namba 3, kama umeanzisha project yako yoyote ile, kabla yani project inamaanisha ya ama mradi yoyote ule labda unataka kujenga, kwa mfano kama ni nyumba, hoteli, mgahawa, sehemu yoyote ile, chukua vifaa vya ile sehemu, kwa mfano matofali, mawe, umeshakusanya vitu vyako, mchanga, vile vitu vyako vyote ulivyovikusanya, hakikisha unaupata huo wa saa 9, unaweka hivyo hivyo magadi, unaweka na vichumvi kidogo, unachanganya na maji, spray hivyo vitu vyote vispray kwa vile ambavyo wewe unataka, kwamba kama ulinzi wako, kama protection, na maana mtu yote atakapoenda kufanya pale vitu vidunde, ili ujenzi wako uende, kwa sababu usipofanya hivyo ndo kuna namna kwamba unakuta umeanza mambo yanaanza kutokea mengi, mara utasikia kwamba hiki kimetokea, kile kimetokea. Kwa hiyo wewe unakuwa ni mtu wa kusitisha mambo yako kila wakati, kwamba huo mradi wako unakuta haufiki vile ambavyo unataka. Kwa hiyo njia nyingine ya kuweza kufanya protection ni hiyo. Hiyo ni njia nzuri ama ni njia rahisi sana ya kuweza kufanya mradi wako utimie, kwa sababu utakapofanya vile, mtu atakapoenda kufanya ataona kwamba ni vitu vinadunda, yani havifanyiki kama vile anataka. Na mara nyingi sana huwa inakuwa hivyo kwa sababu ya wapendwa. Unakuta unapoanzisha kitu fulani, wewe unakuwa na furaha, ile furaha unatamani kushare na kila mtu, kwa sababu unaamini moyo wako. Mara nyingi unapokuwa na moyo mzuri, hauwazii watu wengine mabaya, unakuwa unaona kila mtu ni mzuri, kwa hiyo unapaswa kushare naye jambo lako. Kwa hiyo unajikuta unashare jambo kwa watu ambao si sahihi kwako. Kwa hiyo unaposhare vitu kama hivyo vinaweza vikatokea, lakini wakati mwingine unaweza ukaenda tu sehemu umenunua site, lakini kumbe kuna namna fulani tu, kuna wale tu majirani ambao wanakuwaga na zile kama vijicho, tunasema wana nafsi za vijicho. Kwa hiyo vitu kama vinaweza kutokea. Kwa hiyo hivyo, hiyo ni njia sahihi ya kufanya kabla hujaanza huo mradi wako. Ni njia sahihi sana ya kufanya ambayo inaweza ikakusaidia wewe ili mradi wako uweze kwenda sawa. Nitaelekeza nyingine, itakuwa ya mwisho, lakini una matumizi mengi sana. Nimesema ukitaka matumizi mengi zaidi utatafuta private, kwa sababu sio kila kitu ambacho kinaweza kikawekwa hapa hadharani, sio kila kitu. Nitakwenda kuelekeza hii nyingine ya mwisho. Kitu kingine cha mwisho ambacho unaweza ukafanya, pale ambapo kuna mtu ambaye unahitaji uzungumze naye jambo, amekuwa ni mtu wa kukupiga kalenda sana, kona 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 nyingi, ama umeachwa, umekimbiwa na mpenzi, pia unaweza ukafanya hivyo. Ukaamka muda huo ukachukua hilo karatasi ukadumbukiza humo, kama nilivyosema awali, ukalichukua jina la huyo muhusika sasa ukaliweka humo ndani. Ukishaliweka humo ndani, unanuia vile unavyotaka, unaweka chini. Baada ya siku 7 utamwaga, utaangalia hali sasa jinsi ambavyo inakuwa. Ukiona bado unatengeneza tena, usichoke wala usikate tamaa. Unaweza ukafanya hivyo hata mara 3, yani ukafanya ikakaa siku 7 ukamwaga ukaweka tena, siku 7 ukamwaga ukaweka tena. Yani usikate tamaa mpaka pale ambapo utaona ombi lako limekuwa kama vile ambavyo wewe unataka, na usione kinyaa, kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka katika mwili wako. Sasa ni ajabu sana kuona mtu anajionea kinyaa kitu ambacho kinatoka kwenye mwili wake. Na imani kubwa mtakuwa mmenielewa. Kama kuna mtu atakuwa na swali basi ataandika hapo chini comment, lakini kama utakuwa umependa, umeelewa darasa, basi usiache kuweka like. Like ni kitendo cha dakika tu. Yaani kitendo tu cha kubonyeza tu basi. Kwa hiyo ukifanya hivyo unajisikia vizuri tu, kwa sababu mimi pia najitolea kuwapa vitu vizuri. Kwa hiyo usiache kunipa kile kitu ambacho mimi pia napenda, umeona. Na ukifanya hivyo pia basi utakuwa unafanikisha mambo yako mengi sana, kwa sababu utanifanya nijisikie furaha, na ninapokuwa na furaha basi pia kwenye ulimwengu wa kiroho kuna vitu fulani ambavyo na wewe utabarikiwa sana sana sana. Kwa leo mimi naishia hapa, lakini niseme tu kwamba mwisho wa darasa hili ndiyo mwanzo wa darasa lingine. Bye bye.